Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wenu Sheikh Muridhi wa Kenya. Naombeni mlike, mshare na kusubscribe katika chaneli yangu ya Sheikh Muridhi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Hapa kuna Yasini Suleimani. Yasini Suleimani lengo lake na madhumuni yake nataja tu kwa muhtasari, ni kufukuza majini, kufukuza majini, majini wa kichawi, majini ambao wameshindikana, jini ambaye hata kusema wala hapandi. Utaisoma Kul Uhiya mara saba, na baada ya kuisoma Kul Uhiya mara saba, kisha utamshika kichwani mgonjwa wako, utamsomea Yasini Suleimani. Bila shaka huyo jini atapata kipigo kizito ambacho hajataraji katika maisha yake. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini njia ya pili pia zipo njia nyingi za kutumia, ila nakuelekeza pia njia ya baratihi. Una uwezo ukaandika majina yote baratihi mara saba, lakini baada ya hapo kwa maana baada ya hapo sawa, una uwezo pia ukayasomea yale majina baratihi yote pia mara saba. Baratihi ni majina ya Kiisrania yanasomeka hivi: barhatihin barhatihin, karirin karirin, tatlihin tatlihin, turanin turanin, masjalin masjalin, basjalin basjalin, tarkabin tarkabin, barhashin barhashin, ghalmashin ghalmashin, khuturin khuturin, kalnahud kalnahudin, barshanin barshanin, kadhirin kadhirin, namushalakin namushalakin, barhayulan barhayulan, bashkelakin bashkelakin, kadmadin kadmadin, nakalalitun nakalalitun, kabaratin kabaratin, ghayahan ghayahan, kaidahulan kaidahulan, shamkhair shamkhahirin, shamkhahir shamkhahirin, shamhahir shamhahirin, bikatona bikatonahi, basharishin basharishin, tunashin tunashin, shamkhabarukhin shamkhabarukhin. Haya majina utapata katika kitabu kimoja. Ndugu yangu nisaidie hicho kitabu hapo ambacho kinaitwa Khazinatul Kadima. Khazinatul Kadima. Hapa ukishafungua utapata majina haya yote yamewekwa na yamewekwa sehemu mbalimbali. Kwa maana kitu nitakutajia pale mwanzo mwanzo ili upate kufahamu baratihi ni majina namna gani. Sawa? Mfano hapa anasema Asmaul Barhatiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakad warada fi kafiyat, hapo kurasa wa 12 wa 16 utakuta katika kitabu hiki cha Khazinatul Kadima ukurasa wa 16 yameandikwa hapa, sawa, kwamba wakad warada fi kaifiyati alkasab bihadhihi alasma'i aljalilati riwayati alkathirati aljidda ashabuha riwayati alimamu Shamsuddin, na kuendelea kwamba majina yenyewe yameandika hapa barati barati kariri kariri tatile mpaka mwisho hapa, inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa haya ndo majina ya barati utayapata biidhnillah tabaraka wa taala. Kitabu ndo hiki hapa Khazinatul Kadima. Naam. Sasa baada ya kuandika hivyo hapo mpatie anywe mengine akoge, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa taala. Lakini pia kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa Saiful Masluli. Kitabu cha Saiful Masluli anasema hali almaridh wal alal, sawa. Alafu akasema as-salawatu ala nabii ma alhizb alwasilati li Saif Abdul Qadir al-Jailani. Hii utaisoma kwa haja zako mbalimbali, kwa haja zako mbalimbali utakisoma hiki kitabu. Lakini pia hapa kuna Saiful Qati, ad-du'a Saiful Qati hali uqud fi hali al-uqud was-sihri wa-daf'i shari wan-nuqs wa shifa'u min kulli maradhin wal afati. Maana yake hii inafungua vifungo vya kichawi ulivyofanywa wewe, pia uchawi uliorogwa unafungua, wa daf'i shari, kukinga shari, sawa, wa nuksi, na kuondosha nuksi katika mwili wako, wa shifa'u min kulli maradhin wal afati, na ni ponyo la kila maradhi na vitimbi vya maadui ambao wanakufanyia, basi vitawarudia wenyewe. Na hii ni kurudisha uadui kwa waadui, lakini pia kuwapiga na kuwasambaratisha kwa namna ambayo wao wenyewe hawajatarajia. Hii inaitwa Saiful Qati, sawa. Lakini pia hapa kuna kitabu kingine kinaitwa Yasini al-Ilaji Sihiri, Yasini kwa ajili ya ilaji sihiri, kwa maana kutibu uchawi peke yake. Ni Yasini ya kutibu uchawi wa majini au uchawi wa kibinadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini hapa kuna Yasini al-Hilaki. Hii Yasini al-Hilaki tunasema hilaki al-balai wal maradhi, fil hilaki balai wal maradhi, kwa ajili ya kusambaratisha mabalaa na maradhi, lihilaki shaitani wal jini, kwa ajili ya kuangamiza ubaya na maradhi na kuangamiza mashaitani na majini, lihilaki sahiri wa sihiri, na kuangamiza uchawi Na wachawi wenyewe kufanya uchawi, hii unawaangamiza kabisa. Lakini pia hilaki dhalimi wal hasadi, kwa ajili ya kuangamiza madhalimu na hasadi zao, utatumia hii Yasini hilaki biidhnillahi tabaraka taala, utaona. Lakini hii sasa ni Yasini saba na vituo vya maajabu. Hii sijitolee darasa leo, lakini inshallah biidhnillahi tabaraka taala tutakuja kutolea darasa wakati mwingine. Lakini hapa kuna Yasini muhlikati, Yasini ya maangamizi. Sasa kuna adui anakuandama, anataka kukuangamiza. Sasa kabla hajaanza kuangamiza wewe, unamwangamiza yeye kwa namna ambayo hajatarajia. Na nikupe tu silaha ndogo, hizi dua zina faida kubwa sana, lakini kuna jina moja inaitwa Turari. Turari ukilisoma mara 1000 ndani ya siku 3 kwa nia zako maalum ya kuangamiza wachawi, hata kama 1000, hata kama watakuwa ni maadui wa kiasi gani, wanasambaratika wote. Hiyo ni silaha ndogo sana, na hilo jina linapatikana katika kitabu cha Khazinatul Kadhima ambacho ni Barha.